Polisi sasa unaonyesha kuwa gari la mwanahabari Jacque Maribe lilionekana katika eneo la Kilimani karibu na duka kubwa la Yaya Centre siku ambayo mwanabiashara Monica Kimani anakisiwa kuuawa. Hata hivyo, ushahidi huo wa kanda za video za CCTV unaonyesha kuwa gari hilo la Maribe halikuonekana katika eneo la Lamuria Gardens ambapo Monica Kimani aliuawa.
Kitengo cha mawasiliano cha polisi aliipa mahakama video za kuonyesha mkondo uliofuatwa na gari hilo la Jacque Maribe kuanzia asubuhi ya tarehe 19 Septemba mwaka 2018 hadi siku iliyofuata. Inspekta Michuki alimweleza Jaji Grace Nzioka kuwa tarehe 24 Septemba idara ya upelelezi wa jinai DCI ilimwomba awasilishe video za CCTV kuonyesha mkondo wa usafiri wa gari lenye usajili wa KCA 031A. Hapo awali, shahidi mmoja kutoka kwa mamlaka ya kitaifa ya usafiri NTSA aliambia mahakama kuwa mamlaka hiyo pia ilipokea ombi lililoitaka kulichunguza gari hilo na baadaye akathibitisha kuwa gari hilo lilikuwa limesajiliwa chini ya jina la Maribe. Michuki alieleza mahakama kuwa baada ya kupitia mtandao yao walinasa mkondo uliofuatwa na gari hilo siku ya mauaji ya Monica Kimani na kunakili mkondo huo na kisha kuupeana kwa makachero wa DCI. Kulingana na ushahidi wa inspekta huyo, gari hilo lilikuwa katika barabara ya Kilimani likielekea kwa duka la jumla la Yaya Centre mnamo saa 2 na dakika 9 asubuhi. Dakika 21 baadaye gari hilo linaonekana limepita duka hilo la Yaya likielekea barabara kuu ya Ngong. Gari hilo linaonekana tena katika CCTV mnamo saa 9 na dakika 30 jioni likitokea kwa makaburi ya Lang'ata kuelekea Galleria, lakini dakika chache kabla ya hapo lilikuwa limeonekana katika barabara ya Magadi kuelekea mji wa Rongai. Dakika 4 kabla ya saa 6 usiku wa siku hiyo, gari hilo linaonekana likielekea duka la T-Mall katika barabara ya Mbagathi. Dakika 23 baada ya saa 6 usiku linaonekana katika barabara ya State House kuelekea barabara kuu ya Uhuru karibu na chuo kikuu cha Nairobi. Saa 10 usiku huo gari hilo bado linasonga kulingana na ushahidi wa CCTV na linaonyeshwa katika mzunguko wa Haile Selassie kuelekea barabara ya Bunyala na kisha linaishika barabara ya Lang'ata kuelekea Madaraka. Hatimaye, baada ya kuzunguka usiku kucha, ushahidi wa polisi unaonyesha kuwa gari hilo la Jacque Maribe linaonekana likiwa limeegeshwa saa 1 na dakika 50 asubuhi tarehe 20 Septemba katika barabara ya Lang'ata karibu na ukumbi wa Bomas. Monica alipatikana ameuawa katika hali ya kutatanisha nyumbani kwake mnamo tarehe 20 Septemba mwaka 2018 huko mtaa wa Kilimani. Mwanahabari Jacque Maribe alishtakiwa pamoja na mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Joseph Jowie Irungu katika kesi ambayo inaendelea mahakamani kufikia leo. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Shukran sana Waris Kimathi. Na mtazamaji, tunapoelekea